Anachangia damu, lazima hiyo siku damu yake itolewe kiasi fulani.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kwa wiki tulikuwa napata damu nyingi kwenye lile kanisa. Na ukishatolewa damu manake nini?
Mhm.
Umekalia kiti cha shetani. Wewe sawa, unasema unaabudu, lakini tayari toka madhabahuni tayari pameshapigwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hali ile ikawa wengine walishtuka wakaondoka,
Yeah.
waliobaki waliendelea kufa pale, wakafunga kuomba, lakini wapi, wanaendelea kufa. Lakini uchawi huo, uchawi mbaya sana, na leo hii unakosesha watu na vitu na baraka zao, unakufanya ujutie.
Ndio.
Mwingine hata wokovu alionao anaujutia, au anajutia hata maisha, kwa nini alizaliwa. Hapo ndipo penye huo uchawi. Una mambo mengi kaza kwa.
Sawa.
Kwa katika uchawi na Freemason nilitumika kwa miaka 9.
Miaka 9.
Miaka 9 ambako nilikuwa nikifanya kazi za uchawi na kazi za Freemason Committee.
Mhm.
Mtu akija, kuna wakati mwingine nilikuwa nafanya huo, unaweza ukafanyika huo pia kwa kusababisha magonjwa kwa mtu na madhara mengine mengine. Sasa baada ya hapo Lucifer alipenda sana weledi nilikuwa naufanya kwa kufunga, kwa kuunganisha mikataba ya mifupi na mirefu, na vile ninavyokuwa na ushawishi, kumshawishi mtu kupitia yule joka. Kwa hiyo alipenda sana ile kazi nilikuwa naifanya, ukizingatia kwamba aliipenda nyota toka nikiwa mtoto.
Ndio. Mm.
Basi ilifika siku ambayo nikaenda kutumika sasa, niliambiwa sasa unaenda kuwa vile Lucifer anataka uwe kwenye nafasi kubwa ile ambayo umejaliwa na huyo Mungu.
Sawa. Mm.
Sasa siku hiyo tena ilikuwa ibada za hizi za Ijumaa.
Mm.
Freemason ina ibada Ijumaa na Jumamosi.
Mm.
Ibada ni sana sana uchawi, uganga na kafara zinatolewa sana Jumamosi.
Sawa.
Na hizo siku nitaongea huko mbele, lakini nilipelekwa tena kwenye kiapo
Mm. Sawa.
kinachoitwa, ambao ni cheo changu cha juu. Hapo ndio nilipoishia kwa cheo niliokoka. Iko kinaitwa wakuu wa giza hili au wakuu wa giza.
Mm. Sawa.
Hawa kwa jina lingine inaitwa roho waovu.
Sawa.
Hawa wakuu wa giza hata kwenye maandiko wapo.
Mm.
Paulo anaambia Efeso kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme.
Mm.
Falme. Kuna falme kuu nne.
Mm.
Anasema na juu ya wenye mamlaka. Hao wenye mamlaka wako sita.
Sawa.
Ni majemedali wa kuzimu. Lakini wanaitwa pia, akasema juu ya wakuu wa giza hili.
Mm.
Hao wakuu wa giza ndio nilikuwa iko kitengo. Hao wenye vyeo wakubwa wako watatu.
Mm. Mhm.
Na juu ya jeshi ya majeshi ya pepo wabaya. Huyo pepo wabaya hiko ni kitengo nacho ambayo kinafanya kazi hivyo hivyo kama jeshi.
Mm. Sawa.
Sasa nianze na falme
Sawa.
kabla sijaenda kitengo ambacho nilikuwepo mimi. Wafalme ni nini? Naposema okay, kabla sijaenda kuanza nilivyo hizo falme, basi nianze jinsi nilivyoapishwa kiapo cha kuwa mfalme mkuu wa giza kwenye kitengo cha wakuu wa giza.
Labda uanze ulivyoingia kwanza. Ndio. Sawa. Mhm.
Kile kitengo, ile siku ilikuwa ile madhabahu iko angani, inaitwa the Temple of Lucifer.
Mhm.
Yaani ile ni hekalu au altari ya Lucifer, ipo angani hapo ambapo kwenye kiti chake yeye kipo mbingu ya pili hapo juu.
Sawa. Mhm.
Ile tempo yake kule kuna vyumba vingi, pia kuna vihekalu vingine vidogo vidogo nitavitaja, madhabahu nyingine ambazo ziko hapo angani.
Sawa. Ndio.
Lakini pale ndo madhabahu kuu ambao Lucifer tunapita, Ilikuwa napishwa hivi, manake ilikuwa kwenye madhabahu ile hekalu. Lucifer amekaa kwenye kiti, alafu kulikuwa na Leviathan joka na God Braka, yani huyu dark god anaitwa jina lingine God Braka.
Sawa.
Sasa hawa walikuwepo na majemedali wale wao wenye mamlaka walihudhuria, ambako kila falme pia inatoa wawili wawili na majemedali wawili wa majeshi wawili walikuwepo pale.
Sawa.
Kwa hiyo iliamriwa Leviathan kuingia ili kuingiza kwenye agano sasa, kwenye kiapo kile pale, Leviathan anatema moto.
Sawa.
Leviathan joka, huyo ni joka kati ya wale ambao waliasi kule mbinguni.
Sawa.
Leviathan alitema moto pale kwenye ile sehemu ambako mimi nilikuwa lazima nipite, niape kwa kupita kwenye madhabahu Lucifer Temple. Kwa hiyo akatema moto, mimi ilikuwa sharti niuluke kwa kusema maneno ya kuapa, kwamba nilikuwa nasema hivi kwamba iwe kwa dogo au kwa jambo kubwa, sita kuaibisha wewe Lucifer.
Sawa. Sawa.
Nitafanya kukupendeza, nitafanya kazi yako kwa kukupendeza wewe kwa lolote lile, dogo au kubwa, sitakuangusha.
Sawa.
Kwa hiyo ninaapa na uruka ule moto. Ule moto unanivaa mwilini, yani ile nguvu inaingia sasa, nabadilishwa umbo, linaungua umbo lile la binadamu linavuka, navaa umbo la ushetani sasa wenyewe, ambao 10% tu ndo binadamu ulikuwa unakuja.
Sawa. Sawa.
Ule moto ukipita hivi, lile umbo, mwili ule wa kibinadamu unakuwa tayari umeshaingizwa kwenye agano ya kiapo, na jini mwingine anausimamia ule mwili.
Sawa.
Anakuwepo jini maalum ambaye anakaa kwenye ule mwili. Kwa huku duniani inaonekana kama mtu, lakini ule mwili kiuhalisia sio mimi, ni mtu mwingine, ila mimi nipo kule.
Sawa.
Kwa hiyo kile kiapo kilipoisha pale, zilifanyika sherehe. Maanake Lucifer alipewa damu nyingi sana, kafara kubwa, damu safi ambazo ili aimarishe ufalme wake.
Ndio.
Tukamsujudu na kumtukuza kama ndiye Mungu wetu tuliokuwa tukimwabudu.
Amina.
Basi baada ya hapo sasa nikaingia tena kwenye utendaji wa kazi. Manake Lucifer alichoniambia, akaniambia wewe ni child of morning. Kwa hiyo nakupa usia mmoja.
Ndio.
Akanipa usia akasema hivi, si wakati tena huu wa mtu akikupiga kofi nani shavu moja kumgeuzia na la pili. Huu ni wakati wa kuwalipa adui zetu kile wanachostahili kupewa, kulipwa. Na anasema pia kuna kitu kingine, anasema si wakati wa rehema kwa adui yako. Na ulimwengu tuhakikishe tunamiliki ulimwengu na binadamu wote walioko humo wawe mali yetu sisi. Mwisho wa siku tutakuwa kwenye raha ya milele na starehe kubwa ambayo adui yetu yule kafiri atakapojaribu kuja kupigana vita tena na sisi, akute tuna watu wengi wa kumshinda yeye na kuuangusha ufalme wao, tukatawala ulimwengu wa uhuru na haki na usawa na utakatifu, ambao utakatifu wao sasa ni uchafu wa Mungu.
Ndio. Sawa.
Mungu anapoona dhambi wao wanasema utakatifu, kwa hiyo usafi. Sasa alivyosema, alinipa usia huo kwamba wewe ni mtoto wa asubuhi, mtu akikupiga shavu moja sio wakati wa kumgeuzia la pili, wala sio wakati wa kurehemu, ni kutii maagizo tu unapewa.
Ndio.
Uwa, fanya hivi, fanya hivi. Kutokana na kitengo chetu, mimi nilikuwa kwenye eneo la hao kina Lucifer. Sasa wakuu wa giza
Ndio.
hilo ni eneo ambalo ni baya sana. Sasa hilo nitaelezea.
Sawa.
Nianze sasa vile vipengele cha falme.
Nadhani ili mtu aelewe anaposema falme, inaposema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme wenye mamlaka, wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya.
Yeah.
Wafalme, kuna falme kuu nne. Hizo falme nasema juu ya falme, ziko falme nne kubwa. Ufalme wa kwanza unaitwa ufalme wa shetani wa anga. Ufalme wa pili unaitwa ufalme wa shetani wa baharini. Ufalme wa tatu unaitwa ufalme wa shetani wa ardhini. Ufalme wa nne unaitwa ufalme wa shetani wa kuzimu. Mtu aliyewahi kufika kuzimu na akaishi sana kuzimu, hajafika hizo falme zingine, anaweza asijue sana hizo falme. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa kwenye kitengo cha kuwa giza, hizo falme zilikuwa ni rafiki kwetu. Kwa hiyo lazima utembelee, uende huku huku na huku na huku na huku. Tulikuwa tunafanya kazi kwa ushirikiano. Sasa wafalme hao, hizo falme hizo zote huwa zinatenda kazi kwa kushirikiana, lengo kumdhibiti mwanadamu, kupigana na we mtu mmoja, wawili, watatu au kundi au watu, kuhakikisha hakuna kwenda mbinguni na maisha yanakuwa ya tabu, ya shida na dhiki. Sasa ufalme wa anga, nianze na ufalme wa shetani wa anga, nikufafanulia hapo ili upate picha. Ufalme wa shetani wa anga una mfalme wake. Shetani alipoasi aliweka hizo ili alijiimarisha hizo kama ni ngome, ili kwamba aimarishe ufalme wake. Ufalme wa anga, mfalme wake anaitwa Apollo. Hao wako watatu. Kuna Apollo, kuna Artemis, pia kuna Apollo, kuna Artemis. Hao wako angani. Ufalme wa shetani wa anga. Lakini pia hapo angani, pamoja kwamba kuna hizo falme, kuna watu wanaitwa wakuu wa anga. Hawa viumbe wakuu wa anga ni wale wakuu wa anga wanatawala kwenye kata, kwenye eneo husika. Kila siku kwenye anga lako, kila siku kwenye anga lako kunakuwa na mkuu wa anga anayetawala pale. Hawa pia wana mabodyguard na wana vijakazi. Yaani unapopiga mkuu wa anga, anza na huyo Apollo, shughulika na Artemis, shughulika na huyo mkuu wa anga mwingine anaitwa Refani. Watatu. Refani, God Refani. Huyo ni watatu, yani kama waziri mkuu kwenye ufalme wa anga.
Sawa.
Alafu ndo wanakuja wakuu wa anga hapa.
Refani.
Refani.
Yeah.
Yeah. God Refani. Sasa hawa wana dili sana kupambana na siku ya mtu, maisha ya mtu, roho za watu. Mkuu wa anga wa siku anayesimama siku kama ya leo asimami kesho, anasimama mwakani siku kama ya leo.
Sawa.
Huyo ni mkuu wa anga. Lakini hao wafalme wa anga wapo siku zote, ambao ni huyo Apollo, Artemis na Refani. Hawa wana kazi ya kuzuia wale unaosikia Daniel alizuiliwa siku 21 ndio anapata majibu. Apollo ni kariba ya kina Napoleon, ni lile lika, yani hawa walikuwa majenerali, malaika ambao ni yani cheo kidogo tu Na Mikael.
Sawa.
Sasa hawa huwa bwana wakiletwa maombi kwa mtu, hawa ukisikia vizuizi ni hawa. Maombi yale yakiwa yanapenya madogo, hayana nguvu za Mungu, ni rahisi wanazuia.
Sawa.
Hata kama mmeomba kwa utakatifu, kwa nini, lakini kama hayana nguvu za Mungu ndani yake, hayapenyi, yanaishia hapo. Na kuna vyumba hapo juu ambavyo hivi vyumba vinafungia yale maombi.
Yeah. Sawa.
Baadaye wewe ukiwa unalalamika sana, Mikaeli ndio huwa anatokea kusaidia baada ya kusoma sheria ya mbinguni kwamba wewe, je, ni haki kuendelea kuzuiwa au sio haki?
Sawa. Sawa.
Akiona ni haki huwa anaingia, akiona sio haki wewe kuzuiliwa mambo yako, anaingia kupigana yeye.
Sawa.
Lakini hapo utakuwa umechelewa sana.
Sawa.
Sasa wewe ni majukumu yako kuwapiga hao kila siku, na kanuni za kiroho, anza juu, shuka chini.
Sawa.
Ukipiga wa juu hawa chini hawakusumbui.
Sawa.
Ila ukipiga wa chini wanaomba nguvu juu, utakuwa unasumbuka kila siku.
Sawa.
Sasa kazi ya ufalme wa anga ni ipi? Au ufalme wa anga au ufalme wa shetani wa anga, kazi yake kumfunga mtu vifungo kwa kupitia vitu vya mviringo. Mfano cheni, sijui pete,
Sawa.
kumfunga mtu kupitia heleni. Heleni ni agano tosha na ufalme wa anga, unaweza kufungwa na pia anakufunga kupitia watu. Kuna vinanii fulani watu wanavaa kama vikacha, kacha zile huwa anatumia sana.
Kacha yani.
Sasa hivyo vitu, saa inatumika sana kwenye wakuu wa giza, wakuu wa giza, lakini japokuwa kuna muda mwingine wanaweza kutumia hata saa.
Saa haitumiki. Kwa kizu. Sawa.
Hivyo vitu wanavitumia sana sana sana. Unakuta mwingine amefunga ile eneo, maanake nguvu yake anaitegemea, lakini wengine wanaweza asitumie hivyo. Yaani mchawi anayechukua nguvu kwenye ule ufalme huwa anaweza kawa anaongea na wewe kwa kukuzunguka, anaongea na wewe huko anazunguka, anapiga story huko anakuzunguka, anavyokuzunguka ndivyo anavyokufunga.
Sawa. Sawa.
Kama amekusudia jambo lake, ile nguvu inakuja inakufunga.
Ndio.
Na hawa wakuu wa anga ni tofauti kidogo, sababu wao hawakushambulii kupitia pete moja kwa moja ile ambayo umenunua dukani. Wao kwanza automatic kitu cha mviringo kinawaita wao.
Sawa.
Kwa hiyo ukiombea sana, labda upinzani wako ndio utakuwa mdogo. Na ndio maana hivyo vitu sikushauri sana kwamba uwe unavivaa vitu vya mviringo hivyo.
Sasa vipi kwa mfano watu wa pete za ndoa?
Pete hizo aziombee sana, aombee. Na wakati mwingine mtumishi wa Mungu, hizo ndizo huwa zinaanzisha vita.
Sawa.
Huyo Apollo ni automatic kitu cha mviringo yuko pale.
Sawa.
Kwa labda wawe na nguvu ya rohoni sana kuombea.
Sawa.
Kwa hiyo sio dhambi wala sio kosa, ila jipime wewe mwenyewe unaweza kufanyaje.
Ndio.
Na huo ufalme kazi yake nyingine ni kuwafunga watu vifungo visivyoisha.
Sawa.
Yaani kama kilichotokea kwa Ayubu.
Sawa.
Leo anakufa wanyama, leo hiyo hiyo anakufa, yani matatizo mfululizo
Sawa.
au ugonjwa usioisha,
Ndio.
ambao ugonjwa ni maisha yako yote, yani unaambiwa huu hauponi, wakuu anga anafunga kupitia, ndio madhara ya hivyo vitu vya mviringo. Na pia hao ufalme wa anga pia unashughulika sana na mambo ya ufahamu pia.
Mambo ya ufahamu.
Kifungo hiki hapo sawa.
Hebu tuendelee.
Wakuu wa anga pia kazi nyingine huwa kuwafunga watu pia vifungo, mfano vya utasa, Biblia inasema hapana tasa wala asiyezaa katika nchi.
Sawa.
Lakini utasa unatokea wapi? Kuto kuzaa. Utasa huu pia unaweza kuwa wa rohoni na utasa wa mwilini.
Sawa.
Yaani utasa wa rohoni ni ile hali ya mtu kuto kukua kiroho, au huwa ana nguvu ya kuporomosha.
Ndio.
Nakuta mtu kanisani baada kipindi cha neno, neno lile linampita, analala usingizi. Ni wakuu au wafalme wa anga wanaofanya hiyo kazi.
Sawa.
Usingizi ibadani, usingizi unaposoma Biblia, unaposikia mambo ya Mungu tu wewe anakufanya uyapuuze mambo ya Mungu, ila unaposikia mambo ya hovyo unakuwa makini na kuyashikilia hayo.
Sawa. Ndio.
Huo ufalme wa anga pia, utasa wa mwilini ni upi? Ule mtu unakuta hazai, hazipati watoto, kama mwanaume hazalishi, kama mwanamke hazai, na hao wanahangaika nenda rudi, wamepiga uchawi, wameshughulikia nini nani, lakini wanaona wazai. Huo ufalme pia unahusika kumfunga mtu kifungo cha kudumu, yani kuto kuzaa maisha yake yote. Sasa pia ufalme wa shetani wa anga unahusika pia na matatizo, magonjwa ambayo hayaponi, kama vile naambiwa HIV. Ziko HIV za kipepo, wakuu wa anga wanasababisha hicho kitu. Wewe unaweza kulala ukaota unachoma sindano, kumbe unavochoma sindano ndivyo unavyoingiziwa ugonjwa. Unatibiwa na daktari, kumbe sio kutibiwa, bali unaingiziwa tatizo. Hawa pia wanasababisha hasira, hasira zisizo za maana. Wanakufanya uwe mtu mwenye hasira kila wakati, kila muda umefula hasira na kuua. Unakuta mtu amekaa kidogo sehemu hatulii bila kuanzisha ugomvi, na ule ugomvi inamwagika damu pale. Ufalme wa shetani wa anga unafanya hiyo kazi, yani unakushawishi wewe uweze kufanya matukio kama haya. Pia ufalme ule wa anga wa shetani una kazi pia ya kufunga kwa njia ya vifungo vya urisi. Yani ugonjwa huo, yani mfano ulichukulia pressure. Pressure alikuwa nayo babu, sijui baba yako anayo na wewe unayo, na watoto kati ya watoto wako unakuta dalili za pressure. Yani alikuwa yule pale maskini na baba maskini na wewe maskini, au mama bibi kule mama nani maskini, yani una vifungo vya mfululizo, mnyororo ule, vifungo vya mnyororo huu wafalme wa anga huwa wanafanya sana, wakuu wa anga wanamfunga mtu vifungo vya mnyororo. Kama hiyo minyororo unayovaa, kama hizo chain hazina mwisho, ndio vifungo vya wakuu wafalme wa anga walivyo, unafunga mtu vifungo visivyo na mwisho. Kwa unakuta ukiibuka wewe sasa ukaomba, una neema ya Mungu kweli, ukapiga, ukawataja hao, ukawashughulikia, huwa wanaachia kwa jina la Yesu pekee. Lakini pia kuna mbinu za kushughulikia huko mbele tutazungumza. Lakini pia ufalme wa shetani wa anga, huu ufalme unapiga maisha ya mtu kwa njia ya radi, au unapiga kupitia zoruba au upepo, kimbunga, yani tunasema upepo. Wale ambao unakuta radi imepiga, unasikia mtu kapigwa radi kafa, unasikia mtu sijui ifika sehemu zoruba, kimbunga, ameenda na kimbunga, si kimbunga Kenneth, kimbunga nini sijui kile vivi na nini, vingi huwa vinatengenezwa na ufalme wa shetani wa anga. Yaani mchawi anaenda kufanya mambo hayo, anaenda kuomba nguvu kule, au wenyewe wakuu wa anga au wafalme wa anga wanaadhibu kupitia hivyo vitu. Kwa hiyo unakuta wewe iko hivi, wakati mwingine unasikia Dalili, unasikia dalili kama radi imepiga, ngurumo kama imepiga, lakini ukimuuliza mtu anasema mimi sijasikia. Ujue unapigwa wewe, unapigwa biashara yako, inapigwa ndoa yako, unapigwa uchumi wako na familia yako, unapigwa afya yako na elimu yako. Wengine radi inaenda kupiga juu ya nyumba yao tu, au wingu linasimama kidogo alafu unaona, na hata mwanga yule unaashiria. Wengine wanapigwa kupitia mwanga, unawaka mwanga mwekundu ule unavotoka, ile mianga ile inavotoka hivi imebeba mashambulizi kwako, kama radi ya kuanga wanapiga mwanga. Lakini kuna radi ya kimungu na radi za kishetani. Ya kishetani hizo zinabeba matatizo, lakini ya Mungu ile ni asili, ni Mungu mwenyewe huwa anapiga zile radi, kwa sababu toka mwanzo yeye mwenyewe alivyoumba ni yeye amepangilia hivyo vitu vyake, viumbe vyake vifanyeje. Zoruba, upepo, unashangaa kuna kimbunga au ka upepo kanakufuata. Unaenda sehemu unatembea, unashangaa upepo mkali unakukumba ghafla tu, unapiga, unazunguka, unazunguka mpaka eneo lililopo pale, na wewe bila kukemea unauacha, unazunguka pale. Ujue wewe tayari vinasombwa vitu vyako wewe. Ule upepo unakutabiria kama ile zoruba, kama ule upepo unavyofanya ndivyo mambo yako yatateseka, yatayumba yumba, yatasombwa. Kama una watoto wataanza kufa, au una kuku utashangaa mifugo inaanza kufa, au una familia unashangaa biashara zinaanza kuyumba mara hivi. Wachawi wanatumia hivyo wakiomba nguvu kwenye ule ufalme iwasaidie. Kwa hiyo unapopiga uchawi, piga na mabosi wao wale. Wale ni mabosi wao, wanawasaidia. Uchawi ni level ya chini sana, lakini hizo ndio level ya juu. Wachawi wa kawaida achana na wa duniani, wao ni wa kawaida. Hao ndio mabosi wao, hao wafalme wa anga. Kwa unakuta dhoruba, unapita upepo, hauwezui nyumba zingine, ila yako tu ndio inazuliwa. Unapita zoruba, haipigi watu wengine, inapiga kwako, inapiga kwenye maeneo yako. Ujue hilo ni tatizo. Ufalme wa anga unapigana na wewe. Kwa vifungo vile vya mfululizo pia wanatumia radi kumkausha mtu, tumia radi kumpiga mtu kuua, wanatumia radi pia kupiga biashara, uchumi, wanatumia radi pia kupiga nyota ya mtu. Kule nyota inakuwa inazimwa, ila radi ikipiga kwenye nyota yako, nyota hiyo inazima. Kwa hiyo mambo yako utashangaa, huna kibali, humiliki, huna maendeleo unayoyafanya, kwa sababu jana ulipata mali ukaonekana katika ulimwengu wa roho kwamba nyota yako ilishaini. Kwa hiyo unapigwa pale uliposhaini, ila radi inapiga inabua lile eneo. Watu wako wanaota katika ndoto radi, mvua kali, wananyeshewa mvua na radi. Ujue huo uchawi tayari umesha kuandama. Na katika mambo yote, uchawi wowote huwa unaanzia kwenye hivyo vitu: ufalme wa anga, baharini, kuzimu. Nilipokuwa kule niliona huyo Apollo akipiga hizo radi, akifanya uharibifu. Maanake sisi kwa kuwa giza nao ni kama pua na mdomo, ilikuwa kama pua na mdomo. Kwa hiyo falme zote zinakuwa zina habari. Sasa tunapokuja kwenye habari ya ufalme wa shetani wa ardhi, ufalme wa shetani wa ardhi, ufalme wa shetani wa ardhi, huu ni ufalme au unaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Huyu anaitwa mkuu wa ulimwengu, mkuu wa ardhi, mkuu wa dunia, Mungu wa dunia hii. Huyo ni nani? Huyo anaitwa Beli. Beli ni baada ya Kaini kumuabiri, alitoa lile a akaitwa Beli, mungu wa mizimu, mungu wa yani huyu kina Mudhamiri, majini Mudhamiri.
Majini marnal moto, majini kama vile jini, majini ya tego wanawajibika kwa huyo. Ya hivi vitu vifungo vya ardhi, mtu anachukua nyayo yako anaita kule, Beli nisaidie, anapokea nguvu huyo mchawi, anakuzuru kupitia huo ufalme. Kwa huyu Beli, huo ufalme wa ardhi wanafunga sana kupitia vitu vya ardhi vyako, ardhi yako, udongo wako, nyayo zako, mate yako, jasho lako linalodondoka, mkojo unaokojoa, wanafunga kupitia ule mkojo, unafungika kichawi kwa kupitia mabosi wao, au kwa neno wataja, kwa sababu unashughulikia uchawi, yani maisha yako unakuta uchawi umekuandama, hauondoki, kwa sababu wale wanapoondoka, ule uchawi unapoondoka, hao mabosi wanajaza tena nguvu, hivyo vifungo vinakuja tena vinakushambulia. Sasa ufalme wa ardhi pia malkia wake ni Azazeli.